Mmoja kati ya wasanii wa Bongo Flava ambao ni mashabiki kindakindaki wa mchezo wa soka ni pamoja na Harmonize, lakini pia sio tu shabiki bali ni shabiki kindakindaki wa Yanga Sports Club. Harmonize amekuwa mara nyingi akionekana katika mechi za Yanga akihudhuria na wakati mwingine kambini kwao akitembelea. Kama hivi karibuni ameonekana akienda Avic Town kwenye mazoezi ya Yanga na kufanya nao, ambapo akiwa anajiandaa na mchezo wao dhidi ya Simba Sports ambao watapigwa kesho katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Harmonize kuna picha amepiga akiwa anafanya mazoezi na timu, na SHAFFI Dauda mchambuzi wa soka ameposti picha yake Instagram na kuandika ujumbe huu kuhusiana na Harmonize ambao zamani inasemekana kwamba alikuwa na ndoto ya kucheza soka. Shaffie ameandika, ukizunguka Tanzania utakutana na vijana wengi wana stori nyingi kuhusu vipaji kadhaa vilivyokufa kisa kukosa mtu wa kuwavuta. Naamini wengi wangekuwa wana soka bora sana, ila ndoto zao zilikufa kutokana na kukosa support kutoka kwa wadau. Wengine wameishia kuwa wakulima, wengine waendesha pikipiki na harakati nyingine. Bado tunayo kazi ya ziada sana. Kazi ya kuhakikisha vipaji vya mpira vinapata nafasi ni jukumu letu kubwa. Kama wadau wa mpira, wapo wakina Harmonize wengi ambao ni mafundi wa mpira, lakini mfumo uliwatema. Tunayo kazi kama taifa na wadau. Hayo ndio maoni SHAFFI Dauda kuhusiana na Harmonize ambaye ameonekana kuwa alikuwa anapenda mpira sana, na wengine walisema kwamba alikuwa zamani akiwa na ndoto ya kuja kuwa mchezaji soka. Ya hapa ni TV Sports Update, mimi ni Ramadhani Juma Mulondo, producer wangu ni Edwin TZA.